CV Selo ni kama Mudi Bello, au sio bwana? Mimi ndio naitwa Baba la Baba, au sio bwana? Bile Voba, Mheshimiwa D1 D Moko D moja, au sio bwana? Hitmaker wa HighNaLow, au sio bwana? Mwanzo mwisho.
Hatari iligoma bro, zile flow kwanza. Tukaona ni magoma fulani ambayo watu waliamisi. Kwanza ulifikiria nini ukaambia kwamba nyinyi mnataka muziki wenu fulani fulani na wapa dude?
Ngoma ya HighNaLow nimeiandikia nikiwa gerezani. Kwa hiyo ni ngoma ambayo niliandika nikiwa na hasira kubwa sana. Inazungumzia maisha, ina vitu vingi ndani yake. Ukisikiliza kila baada ya mistari minne kuna topic mpya inaanza. Kila baada ya mistari minne kuna topic mpya inaanza. So nimefanya kwa lengo la kuonesha watu kama nina uwezo wa kuimba topic hata 20 ndani ya wimbo mmoja. Na nimejitahidi, nimefanya video kubwa kwa kutumia nguvu kubwa, kutumia fedha nyingi kuhakikisha na push kuonesha watu heshima ya mziki wangu nilionao. Au sio bwana? Sitegemei kama nitapata hela nyingi ambazo nimeziweka kwenye ile video, lakini nataka kuonesha kama tuna uwezo wa kufanya kitu na kikawa kina heshima kubwa. Na ninashukuru media zote, au sio bwana, pamoja na TV zote, radio zote, magazeti pamoja na social media, wote wamenisupport. Kama nyie mnakuja kama hivi tunafanya ma interview, na furahi kwa sababu naona ngoma inazidi kwenda. Yes.
Hii itakuwa ni kionjo tu, tutegemee uzito mkubwa wa mangoma kutoka kwa Baba Levo.
Yes, kwa sababu kuna ngoma zaidi ya tatu zinakuja. Kwanza kuna HighNaLow hiyo ambayo inakuja ni remix ambayo itakuwa na Wakenya wawili pamoja na Watanzania watatu, au sio bwana? Pia kuna ngoma ambayo inakuja ambayo nimeshirikishwa ambayo inatoka WCB, au sio bwana, ambayo na Mondi mwenyewe.
Zako.
Alafu pia kuna ngoma yangu mimi mwenyewe pia naachia nikiwa niko na G Nako, au sio bwana. Kwa hiyo na mangoma mengi yanakuja. Tavuruga, nitavuruga vuruga. Yaani nitavuruga vuruga hesabu. All in all, nafurahi kuona HighNaLow inakuwa ni ngoma ya taifa, watu wana support, watu wanakubali. Sijaona comment nyingi za kuponda, lakini nyingi za kusifia. Kwa hiyo nashukuru, namshukuru Anskana, namshukuru Mr. T Touch ambaye alifanya vile, na nashukuru watu wote walio support kuhakikisha ngoma inakuwa kubwa. Yes.
Siku hizi kumekuwa na style ya kuachia EP pamoja na album. Tutegemee kuona single track kwa Baba Levo au EP na album?
Mimi naachia vurugu vurugu, watajijua wenyewe kama ndo wataibadilisha wewe EP, watajua. Mimi naachia ngoma juu ya ngoma, naachia dude juu ya dude, mwanzo mwisho, mpela mpela. Mwaka 2020 nilisema nitawanyoosha. That ni start. Au sio bwana? Na mimi sifanyi video sasa hivi, nafanya movie. Unaweza ukakutana na mimi next time na unakutana na shoot video labda na Jet Leo Van Damme. Is that true? Yes.
Hatari sana bro. 2020 unaleta mavurugu kwenye muziki, lakini tunajua pia ni mheshimiwa diwani kwenye upande wa siasa ambako pia tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Plani za Baba Levo ni kuendelea kuwepo kwenye udiwani au ni kuendelea kumuona sehemu nyingine kama kwenye ubunge?
Kama Zitto Kabwe hatogombea, mimi nitagombea nafasi yake Kigoma. Lakini kama atagombea nitaendelea kuwa kwenye udiwani kwa sababu hakuna sababu ya mimi kuwa na competition na Zitto, kwa sababu ukiangalia ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa na kila kitu na anauendesha mkoa vizuri. Kwa sioni, lakini hamna mtu mwingine yote mwenye uwezo wa kunizidi katika mji ule. Kwa kama akitoa mguu nitaweka, lakini kama ataendelea nitamsupport. That is. Yeah.
Siku hizi kumekuwa na story ambazo zinahusu watu maarufu pia kuingia kwenye masuala ya kisiasa. Tumesikia pia story kama Shilole pia kwamba watu wanatamani siku moja pia agombee kwenye sehemu anayotokea. Shilole ni mdogo wako pia ni mtu wako karibu sana. Akiingia kwenye upande huu wa siasa pia unamuonaje?
Mimi naona kila mtu ana nafasi, kila mtu ana nafasi ya kuweka mawazo yake kwa watu ambao anaona anaweza kuwaongoza. Kwa kama watu wa Igunga watamwamini, watampa nafasi. Sababu Shilole kama anaweza kuongoza wafanyakazi na nini, na maana ana nafasi ya kuongoza. Kwa hiyo wakimpa nafasi ataongoza. For me mimi naona kila mtu ana nafasi ya kuongoza. Labda mtu awe tu ana akili timamu, lakini kama mtu ana akili timamu anao nafasi ya kuweza kuongoza, kuwakilisha wananchi, kwa sababu ubunge ni tofauti na urais. Urais ni kazi, ubunge ni uwakilishi. Mwenyewe bana. Kwa hiyo una uwezo tu wa kuchukua matatizo ya wananchi ukawa unawakilisha, yaende akafanywe kazi, basi unawasemea. That is.
Baba Levo kutoka Kigoma K1. Kigoma ni moja kati ya sehemu ambayo inasifika sana kwa masuala yale ya ndumba ndumba, mababu babu. Ili swala la uchawi uchawi, Baba Levo, kwenye upande wa muziki pia ushawahi kuliona lipo?
Wapo wasanii ambao wanafanya mambo ya uchawi, lakini mimi siamini hayo mambo. Mimi naamini katika Mungu. Mimi naamini Mwenyezi Mungu, naamini hata huyo mganga mwenyewe anamuomba Mungu. Kwa hiyo still mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba mtu ambaye anamwamini mchawi anasaidiwa na Mungu, alafu anaenda kumpokeza mchawi, au sio bana? So kwa mimi naona sionagi kama ni big deal kuzungumzia mambo ya uchawi, ushirikina. Mimi naonaga wachawi na waganga wote naonaga ni wapumbavu tu. Naonaga ni wajinga tu kwa upande wangu mimi.
Na wale wanaowatumia.
Na wote ambao wanaenda huko, yani ni ufara wa mwisho. Umuombe Mungu, Mungu atakusaidia. Mbona mimi namuomba Mungu, aina leo inasonga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Sasa kuna shida gani? Yeah.
Hivi karibuni tumemwona rafiki yako wa karibu sana PETER MSECHU akiingia kwenye maisha ya ndoa, lakini comment za watu ni kwamba mtu yeyote ambaye ni maarufu au msanii anapoingia kwenye maisha ya ndoa inasababisha kushuka kimuziki. Kwa wewe lipoje hilo? Lakini pia PETER MSECHU unaona pia linaweza kumwathiri kimuziki?
Kwa upande wangu mimi sioni kama PETER MSECHU eti baada ya kufunga ndoa ndo atashuka kimziki. PETER MSECHU ashashuka kimziki kabla ya ndoa, kabla ya nini? Au sio bana? Hamna kitu anachokiimba cha maana, hamna lolote, ni uhanangwa tu mtupu. Asimsingizie Mama Lolo ndo kamshusha kimziki. Msechu ashapotea kimziki. Mnaelewa bana? Mimi ndo niko juu. Na sasa hivi nimemwambia Msechu hana haja ya kwenda gym tena. Nyimbo nitakazotoa zitamstress, atakonda kama na ukimwi. Kwa sababu natoa ngoma juu ya ngoma. Sikia mangoma natoka watu wa Kenya, wakina Nonini, wakina nani, unakuja unapiga madude madude, hai na lori namkimbiza, hai hai.
Bro, sikuchoshe sana ya mwisho. Hapo hapo kwa PETER MSECHU. This time hapa Dar es Salaam kumekuwa na story ambazo zina trendi sana za masuala ya alkasus na mambo ya nguvu za kiume. Lakini zinaenda deep sana kwamba watu wanene ndo zinawaathiri sana na ndo wapenzi sana wa haya mambo. Rafiki yako PETER MSECHU atakuwa ndo mtaja mkubwa sana wa alkasus.
Yes, Msechu anatumia nguvu za kiume. Anatumia na hazimsaidii.
Madawa
Hazimsaidii. Zimemsaidia tu kidogo kupata watoto. Lakini mimi naona Msechu ni mmoja kati ya muhanga mkubwa wa kutumia hizi dawa za nguvu za kiume.
nguvu za kiume.
Na nishamkataza sana. Hasikii yule baba, haelewi. Unamkataza vitu hasikii. Lakini still kama vinamsaidia anapata watoto. Unajua uzuri anapata watoto. Hicho ndio kinachonishangaza. Mimi nilikuwa sitaka asipate watoto au aonekane hana hata kizazi. Lakini anawasha moto mkubwa kwa Baba Lolo mpaka watoto wanapatikana. Mambo ni mazito sana.
Haina lo. Bro, tuendelee kuwasha.
Lo inafanya ni wakabeko, lo inafanya awahemi mabisho, lo taratibu na sambaza flow na wabana kimya kimya kama brother J Mo, lo wanapopatia riski na paziba, mindo kivuruge na wavurugia ratiba. Anga zao nimegeuka mwiba, kwenye mageto yao wametandaza misiba. Hai hai, haki ya Mungu swapendi polisi, wanatubambika kesi mitaji wanafilisi. Hai hai, kuwachana humu haina jinsi, hata niimbe kwaya kuna mistari nitadisi.
Bana, huyu ni Baba Levo ambaye tumekuwa naye kwenye Cheche ya Jicholauswazi. Umeweza kusikia yale mengi ambayo yanahusu High na Low, moja kati ya project ambayo inafanya poa sana kutoka kwa Baba Levo. Amekuambia ni ngoma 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 ngoma, album na EP, awachie hao wengine, yeye ataendelea kuachia tu mabomu, au sio? Time nyingine tena Cheche ya Jicholauswazi, tutakutana kwa ajili ya kile kingine ambacho kitakuwa kinahusu entertainment ya Tanzania.